Ningependa kupinga sana yenye lawyer ameongea hapa saa hii. Uteuzi wa CDF na siasa ni kitu kimoja. Na wacha niwaambie ukweli. Unajua kulingana na Tonje rules inasema ya kwamba CDF anatakana ana staff akifikisha miaka ngapi? 62 years. Huyu Kahiri ukifanya hesabu ako 59 years. 59 years yeye sasa ataenda kuongoza miaka mitatu. Miaka mitatu by 2027 atakuwa ametoka. Na yule saa hii kulingana na Tonje rules mwenye anatakana afuate saa hii atakuwa anatoka wapi? Army. Na mwenye army saa hii deputy wa army ni nani? Kimaiyo. So Ruto na siasa na kuchaguana hii ni kitu kimoja. So by 2027 mkipiga kura mwenye atakuwa CDF atakuwa nani? Kimaiyo. Sasa hapo siasa amefanya ama hajafanya? Wale wanasema hamuelewi vile Ruto anapiga hesabu. Hesabu imeshaingiana na hakuna mtu atamsumbua 2027. Atakuwa na mtu wake mwenye atakuwa pale. So mkikuja mkiongea hapa kwamba CDF kila kitu yenye Ruto anafanya na siasa inaendana pamoja. Mnaelewa?
Nikiongezea hapo, Mheshimiwa Spika, vile umesema ni ukweli. Hata hii kifo ya Ogolla huenda ilikuwa na ukarabati hapo. Ngoja kidogo Mheshimiwa.
Wewe usikatae, usikatae.
Yeah.
Mtu akiinua mkono usikatae.
Mr. Speaker, kwa heshima kubwa, maneno ya kifo na nini, nafikiri Honorable Biko amesema hapa, tusiingie sana ndani.
Sawa. Sawa, wacha ni withdraw hiyo. Uteuzi wa CDF, unajua hapa ni kama tunafanya guesswork, hatujui pale ndani wanafuatilia nini. Unajua kuna kabila zingine zimeshajua utamu wa uongozi. Mtu akishaingia hapo huwa vile anakojiwa anaenda na masomo. Na jeshi, mimi najua rais hana mamlaka ya kwenda kuteua mtu anataka kama jeshi ichampea kulingana vile wamepanga. Lakini rais ataweza kuwa na pranda yake kuangalia mtu mwenye anafaa kwake na mwenye hako saa hiyo ni vipi atamuondoa mpaka afike aende kufaa kwake vile anataka. Kwa sababu tunapoangalia deputy commander wa nchi kavu anaitwa Kimaiyo. Si? Commander yeye ndio hiyo Kimaiyo. Aya, mwenye ako saa hii ni nani? Wewe deputy speaker. Wewe sasa wewe sawa, okay. Hii kiti vile kitarotate hivi, mimi nimeshaona mheshimiwa huyu mwenye ako saa hii mwenye alitahiriwa ameteuliwa anaitwa huyu Mkikuyu. Ni miaka 3 amesalia aondoke. Sasa awamu yenye inakuja ni ya KTF hao nchi kavu. Sasa ambapo Mukara atakuwa ndani. Lakini mimi sasa kwa maoni yangu kama ningeapili na hii uwezekano, Air Force haikuwa imemaliza tamu yao. Ogolla vile alitoka, wangepea mwenye alikuwa hapo komanda mkuu Air Force ndio wamalize tamu yao vizuri miaka 4, ndio sasa hao waingie, sababu nao pia walifeli. Sasa sheria ya Tonje aliweka sheria inarekebishwa na wanajeshi pale kama wanarara hiyo wanafaa nao waangalie, waondoe. Mtu kama amekufa achamaliza tamu yao kikosi chao waondolewe. Sasa wao wameacha hiyo. Air Force imeongoza tamu ngapi hii kipindi? Si ni mwaka moja? Wameongoza si ni mwaka moja? Wameshaondolewa wameenda. Sasa huyu akikuja wao tamu yao imeisha. Nakuuliza mheshimiwa, imeisha? Lakini sio ni plan. Tonje aliweka lakini naye hakuwa 100%. Sasa hiyo ndio imekuja. Wako anajua mtu ataweza kufa akiwa mamlakani.
Honorable Ngereza, umesema ati rais hana mamlaka ya kuleta mtu wake ama kuweka mtu wote pale kwa jeshi. Unajua rais ndio amiri mkuu wa kijeshi. Na kama ni rais, unajua kwamba hapa Uganda kijana Museveni yeye ndiye anaenda kikosi cha jeshi.
Mheshimiwa, Uganda ni Uganda na Kenya ni Kenya. Huwezi leta ujinga ya huko uleta hapa. Hapa tumesoma papa. Mheshimiwa, wacha nimalizie hapo, lakini kuna mheshimiwa huyu alikuwa ametaka kuniwekelea makosa eti nilitusi nyumba ya Mulembe. Mimi sikutusi nyumba ya Mulembe. Mimi nilisema mlichezwa. Sasa hata Muthoni Mufa mwenye ameleta impeachment ni Mluhya, naye alisafikiria Waluhya ndio walichezwa. Hapo ndio nilisema kuna watu wa sasa. Wetangula alikuwa wapi eh? Musalia huyo mwenye unapigia tebe alikuwa wapi?
Musalia si agriculture minister. Why are you confused?
Oh, yeye sio agriculture minister.